Sisi tunatazama Kiatu TV. Ah, Arusha hiyo.
Naitwa Pasia Foya. Wamama tunakereka, hatuna biashara, hatuna mahali pa kupita.
Mwangalie huyo.
Daraja limekuwa maji tupu, tuko kisiwani. Wanaobaki ng'ambo ya huku ni ya huku. Hii ni siku ya nne, hatuna hata kazi. Waume zetu wamebaki ng'ambo huko, sisi tuko huku, hamna la kufanya. Tunaomba msaada jamani, hata angalau mtufanyie daraja la spare ili tuweze kuvuka twende tukafanye biashara. Tunaambiwa hapa ni kazi tu, lakini kazi kwetu hakuna, hatuna cha kazi. Hata Magufuli mwenyewe anasema walimu ni walimu, hamna cha kulala, maji wengine wanalea juu ya maji, lakini pakupita hatuna.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Safieli Nkinda. Kwa kweli hili tatizo ndio kama hivyo mnavyoliona. Na mpaka leo, siku ya leo watu wa upande wetu kwa Kivule wameshindwa kwenda kabisa katika shughuli zao mbalimbali, si wanafunzi, si watu wa maofisini, wameshindwa kabisa. Tumeona kweli ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia kwa bahati mbaya ameshindwa hata yeye kuvuka upande wa huku ambapo ndo Kivule kwenyewe. Yaani huku ndo sisi ambao tunakumbwa na hili tatizo kihakika kabisa, kwa sababu ndo ambao tumeshindwa kutoka. Lakini pia katika hili tatizo si swala la daraja tu. Kuna mkandarasi ambaye amepewa kipande cha barabara ambacho kinatoka njia panda ya Kitunda mpaka kuja hapa karibu na hili daraja, ni kama kilomita 3.1. Huyu mkandarasi yupo zaidi ya miezi 6 sasa, hatuelewi anafanya nini hapa. Yaani wakati pakiwa pakavu haonekani, vikiwa inaanza mvua kidogo ndo anasogea kidogo, anagusagusa tu. Kwa hiyo yani upande wetu sisi umekuwa ni shida. Maisha yamekuwa ya juu kidogo, hata vitu vya hardware, simenti bei kubwa. Yani ukiangalia upande wa huku sasa imekuwa ni kama tafrani. Lakini pia tukiangalia huyu mkandarasi ambaye anajenga hili daraja hili jipya sasa hivi anajitahidi yeye kwa nafasi yake. Habari gani kuhusiana na daraja la temporary ambalo mara nyingi wanajeshi wanakuja wakijenga kwa maeneo mengine ambayo tunaona. Kuna wakati walikuja na jeshi wakajaribu kuangalia eneo fulani pale. Kwa nini sisi watu wa Kivule tusiangaliwe katika namna kama hiyo? Kwa sababu sisi pia ni wananchi wa Tanzania na tunahitaji huduma kama hizo. Kwa hiyo hilo liangaliwe, na kwa sababu leo amekuja, nafikiri amepita njia hiyo, ameona hiyo njia jinsi ilivyokuwa ya vurugu, basi waweze kufanya kitu katika hilo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Aziza Musti, naishi Kivule njia panda ya shule. Yaani kero tulionayo ni kubwa sana. Leo hivi ninavyokuambia tumeshindwa kwenda kazini. Watoto hawajaenda shule leo na siku ya ngapi ya tangu Ijumaa. Na hapa tulipo hatujui tunaendaje kesho kazini. Na Makonda amekuja ameishia kule juu, hatujamsikia hata alichokiongea. Kwa sababu sisi wenyewe tunakaa upande wa huku, yeye kaishia upande wa kule. Hatujamsikia alichoongea kitu chochote, sijui ni kitu gani alichoongea. Tunaomba mtusaidie kama mtatuwekea daraja la muda ama daraja la wanajeshi, tunaomba mtusaidie kwa hilo. Vyakula vimeshapanda bei mpaka sasa hivi unga sukari 3000 kilo. Na watu wanashindwa kutumia hela walizokuwa nazo, wamemaliza ndani ya nyumba, watapata wapi hela bila kwenda kazini? Au mtu anafanya biashara ataendaje kazini? Kuna wengine wanaenda huko mjini watafute riziki, watapataje riziki? Watoto wanasoma, watoto wanahitaji pesa, watoto wanahitaji hela ya shule, watapata wapi hela? Waume zetu hawajaenda kazini leo na siku ya tatu, tunaishi vipi na sisi tunapata wapi hela kula? Na waume wengine wamelala mjini wana siku ya tatu. Wanaume wamelala kule, wengine wamelala mjini. Wanawake wanaishi Kivule, wanaume wanalala mjini. Na wanaume kama wanaenda kwenye nyumba ndogo, sisi tutajuaje? Unaweza ukasema mtu anaenda kulala mjini ameshindwa kuvuka daraja, kumbe anatafuta nyumba ndogo. Alafu inawezekana kweli mwanamke akalala mjini, mwanaume mjini, wewe ukalala nyumbani. Tunamwamini vipi huyo mwanaume? Haiwezekani. Na sisi tunaomba mtusaidie, wakazi wa Kivule tunateseka jamani, tuoneeni huruma. Barabara mbovu, daraja ndio limeondoka, sasa tutaishi vipi wakazi wa Kivule?